Karibu, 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 karibu tena kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media. Ninaendelea kukukumbusha kwamba tuko bora zaidi ya jana. Kwa siku ya leo nimeleta mada nzuri nzuri kabisa ambapo wadada wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusu haya maswali ambayo naenda kuyazungumzia. Kwa siku ya leo tunaenda kuona dalili zipi ambazo zitagundua kwamba mume uliye naye hafai kuwa mume. Kwa dalili hizi hafai kabisa kuwa mume. Kwa siku ya leo tunaenda kuona dalili zinazopelekea wewe mwanamke, wewe mdada ugundue kwamba huyo hafai, huyo uliye naye hafai kuwa mume wako, hafai kuwa future husband. Wadada wengi wamekuwa wakiniuliza sana kuwa atamgunduaje mtu mume ambaye ni sahihi kwake. Ni kwa sababu wengi wadada wengi au mdada akishapenda amependa kweli. Wadada wengi wamejikuta wanaingia wazima wazima. Wanajikuta ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mkaka, ameingia mzima mzima. Namaanisha nini? Ameingia kwa kichwa tayari, ameingia kwa miguu miwili yote, ameingia kwa moyo wake wote. Kwa kichwa chake chote kabisa kaingia akijisemea kwamba huyu ndo mwenyewe. Lakini baadaye wamekuja kugundua kwamba hapa wanateseka sana. Anatamani kutoka, lakini inakuwa ngumu. Ni kwa sababu ameshaingia mzima mzima. Na wengi wao wapo kwenye dilema ya kwamba je, mimi nikae au niondoke? Mimi nikae au nimwache? Mimi nikae au nimwache kabisa, hafai. Dada, nataka kukwambia acha kukaa kwenye dilema, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa siku ya leo nimekuletea majibu yako ambayo wewe dada ulikuwa ukiniuliza. Na leo ngoja niongee na wadada peke yao. Kwa siku ya leo nataka niongee na wadada peke yao. Lakini pia nipende kuwashukuru kwa wale ambao walikuwa wakiuliza maswali ya namna mbalimbali. Kwa siku ya leo nitaanza kwa kujibu kwa hiki kidogo. Naanza kujibu kama ifuatavyo. Lakini pia niendelee kuwakumbusha kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii pendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, hakika utakuwa wa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Niweze kuwakumbusha kwamba kwa siku ya leo naanza kuwajibu vitu hivi ukiviona tu, ukiviona uhitaji kwenda mbali. Ukiviona tu dalili hizi, ukishaziona tu hutakiwi kwenda mbali. Uhitaji kutumia maombi, You know kabisa huhitaji. Umeshajua, umeshaona dalili kabisa zinakuonesha kuwa huyo hafai kuwa mume wako. He does not qualify to be your husband. He does not qualify to be your future husband. Just mwache tu aende, just mwache tu. Kwa dalili hizi hafai kabisa kuwa mume wako. Hafai kabisa kuwa mume wako. Kuona hafai, mmeanza tayari, unabaki kujuta. Unabaki kujuta. Sasa dada, majuto ya nini? Kwa siku ya leo nataka nikufundishe wewe mdada ambaye unanisikiliza kwa siku ya leo. Lakini endelea kuwakaribisha wenzako, endelea kuwaelekeza kwamba upo mgodi wa maarifa. Ipo chaneli ambayo inatoa maarifa mazuri zaidi. Dalili ya kwanza, anakaa kwa wazazi wake. Ukiona dalili hii, ujue kwamba kabisa hafai kuwa mume wako. Anakaa kwa wazazi wake. Dalili ya kwanza, anakaa kwa wazazi wake. Mpaka wakati huu anakwambia nakuoa, nakupenda sana, natamani nikuoe hata siku ya leo tu, nikubalie tu. Yupo kwa baba yake. Still mpaka sasa hivi ana miaka 28, ana miaka 27, ana miaka 30, ana miaka kadhaa ambayo mpaka yeye anaanza kujitamkia kwamba nataka nikuoe. Anakutamkia kwamba anataka kuoe au anatamani ya kuoe. Mpaka sasa hivi yupo kwa wazazi wake, yupo kwa baba yake, yupo kwa mama yake, bado tu anatumia choo cha wazazi wake, ha? Anakula sahani moja na wazazi wake, ha?
Bado baba yake ndo analipia bili ya umeme, analipia bili ya maji, choo inajaa, baba yake anaenda kuvuta kutoa uchafu. Analipa wadada wa kazi wafanye hizo kazi. Bado tu yeye hajaona, hajazinduka usingizini kwamba mimi huu umri wangu mpaka natamani kuoa. Hawezi kujiuliza. Hebu kwanza jiulize swali la kawaida. Mtakuwa baba wangapi kwenye familia hiyo? Wewe ni kijana tayari umekuwa kijana ambaye amekuwa mpaka yeye anajiona anataka kuoa. Kwa akili ya kawaida, kwa akili ya haraka haraka, atakuwa ametafuta mji wake. Ukiona anakutamkia kwamba anataka kuoa lakini bado yupo kwa wazazi wake, anatumia choo ya wazazi wake, anakula na wazazi wake, anategemea chakula cha wazazi wake, bado tu baba yake anafanya kila kitu, kila majukumu, lakini yeye atingishiki wala hawazi. Ujue kwamba huyu hafai kuwa mume wako. Bado anakaa kwao, anakwambia nataka kukuoa. Dada yangu, huhitaji mchungaji, huhitaji maombi ya mchungaji, huhitaji unabii wowote hapo, huhitaji mtume mpaka aje akwambie kwamba dada, huyu sio mume sahihi, huyo sio mume sahihi. Unahitaji utumie akili zako, unahitaji utumie akili zako ujiongeze ya kwamba huyu hafai kuwa future husband as you like. Tunasema akili kumkichwa. Kuwa na akili ya kujiongeza wewe dada, kuwa na akili, jiongeze, ujue kwamba huyu hafai kuwa mume wangu, hafai, kwa sababu siku ya siku utaanza kuwa na majuto. Kwa ukishaligundua kwamba huyu hafai, kwa kuona hii dalili kwamba anakaa kwa wazazi pamoja na umri wake wote alionao, pamoja na kujitamkia kwamba anataka akuoe, jiongeze, jiongeze. Usisubiri kwamba uende kwa manabii au uende kwa wachungaji wakuombee wakupe ushauri. Hapana, jiongeze, huyo hafai kuwa mume wako. Na dalili ya pili, anataka kila kitu umsaidie, kila kitu anataka umsaidie. Hiyo sio kuombaomba, hiyo sio kuombaomba. Huyo anaweza akawa haombi pesa. Kwa mfano, anataka kila kitu msaidie. Labda anataka kuapply chuo, labda anataka kuapply kazi. Anataka wewe kila kitu ndio msaidie. Labda uandike barua ya kazi. Kwa wakati mwingine anatamani yeye, wewe mwenyewe ndio uipeleke kule kwa mwajiri wake. Labda hata kama kuna interview anatamani wewe mwenyewe ndio ukafanyiwe interview kwa mbadala wake. Wewe ndio uende. Kila kitu ufanye wewe. Mwenye nyumba yangu labda ana shida na mwenye nyumba yake, utakuta nakwambia, samahani wife, samahani mpenzi, na shida na mwenye nyumba yangu, sijui inakuwaje, naomba basi hata umpigie umwambie hivi na hivi. Yaani anataka kila kitu umsaidie, kila kitu ufanye wewe, kila kitu yeye, yani kila kitu tu akusukumizie tu mzigo. Mzigo huo wa kwako. Labda ana shida na mwenye nyumba yake, anakwambia nisaidie bana, wewe ukiongea naye atakuelewa tu. Unakuta anakuwa msumbufu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila kitu anataka ufanye wewe. Wewe uko independent. Wewe una maana unakuwa ni independent, lakini yeye anakuwa independent kwako. Alo dada, huyo hafai kuwa mume. Jiongeze. Jiongeze kabisa. Jiongeze dada. Na dalili ya tatu, anakuomba hela hovyo hovyo. Anaomba hela hovyo hovyo. Wadada wengi unakuta wanajiuliza kuwa je, walikuwa wakiniuliza sana haya maswali. Unakuta mtu ananiuliza kwamba samahani dada, samahani madam, naomba kuuliza, je, kwani ni vizuri au ni vibaya kwamba mchumba wangu, mpenzi wangu kumpa hela? Na je, kama nikiamua kumpa au kama nikitaka kumpa, nimpe kiasi gani? Nimpe mara ngapi labda? Sijakataa dada. Naomba leo nikupe majibu yafuatayo. Kusaidizana kupo. Siku zote kusaidizana kupo. Sijakataa kwamba kusaidizana hakupo, kupo kabisa, sijakataa. Wengi tunapita kwenye changamoto, tunapita kwenye matatizo. Leo tatizo lako, kesho la kwangu. Kwa hiyo kusaidizana kupo. But Ukiona anazidi, anakuombaomba hela hovyo, ujue kwamba huyo hafai kuwa mume. Imezoeleka kwamba wadada ndio huwa tunaomba hela, wadada ndio huwa waombaji wa hela, lakini unajikuta kwamba imekuwa vice versa. Yeye mwanaume ndo anategemea wewe umpe kila kitu, anakuombaomba hela. Mara leo ataleta kisingizio hiki, kesho ataleta kile, labda leo atasema yani anaomba, yani anaomba ovyo ovyo, wewe umuombi. Unajikuta yeye tu kila siku ndo anaomba, lakini wewe hata umuombi. Kama ilivyozoeleka, sisi wadada ndo huwa tunaomba sana hela, tunaomba tunaomba, lakini nakuta imekuwa vice versa. Labda leo anakwambia, labda ulipe kodi, kesho utakuta labda anakwambia mafuta ya pikipiki yameisha na nataka kwenda kufuatia kazi fulani, sina hela ya kununua mafuta, labda umemwekea. Kesho kutwa nakwambia labda habari nyingine, analeta habari yani leo habari yeye za kuomba hela hazimuishii. Yaani anaona kawaida tu na haoni shida, haoni hata aibu kwamba yeye ni mwanaume. Mara atakwambia mara hao nina mchongo sehemu fulani, naomba basi hata unikopeshe tu walau tu, yani lengo na dhumuni umpatie hela. Analeta kisingizio kwamba labda ukishanipa bana nitakurudishia tu. Analeta tu kisingizio. Dada, kuwa makini. Siku nyingine atakuwa ataka hata umlipie au umpe pocket money. Anataka siku nyingine umpe pocket money kwa sababu yeye amezoea kuomba. Ana shida fulani anakwambia, labda hata muda mwingine hata visingizio, labda pikipiki yangu imeisha mafuta, mara nikopeshe basi, kuna mchongo wa hela nakaribia kufikia, nikimaliza nikishaipata hiyo hela nitakurudishia. Kumbe huo wote ni njama tu za kwamba aendelee kuomba, anaomba omba tu hela ovyo. Dada, kuwa makini. Siku nyingine ujue kwamba kama yeye haoni aibu, haoni shida kukuomba hela, haoni shida kuombaomba ovyo, ujue kwamba kuna siku nyingine atakwambia umpe pocket money. Ukiona hivyo jamani, dada, usifikiri ni upendo. Hata kama una upendo wa namna gani, Hata kama una upendo wa namna gani au unamzawadia kuwa na akili, changamka. Huyo sio mwanaume, huyo mwanaume hafai. Hata kama una upendo wa namna gani, hata kama una moyo mzuri kuliko hata Mama Maria, kuwa makini. Acha, acha kabisa, acha. Huyo hafai kuwa mwanaume, hafai kuwa mume wako, hafai. Kuwa na akili ya kujiongeza. Hata kama una roho ya upendo, hata kama unampenda kiasi gani, alo, changamka. Changamka kabisa, ujue kwamba huyo hafai kuwa mume wako. Dalili ya nne, hawezi kufanya saving. Hawezi kufanya saving. Unashangaa ana kazi, Ana kipato, anaingiza hela, lakini wewe haijatokea hata siku moja ukaona mabadiliko. Yeye haachi kuomba. Kila siku sentensi ni ile ile. Yaani wewe umeshamkali kwamba mimi sina hela. Kila siku sentensi yake ni moja tu, sina hela. Nimeishiwa hela. Nimepigika. Nimefulia. Mara nimefulia mimi jamani, sina hela. Kila siku yeye sentensi yake ni hiyo moja tu, sina hela. Hizo ndo sentensi zake. Hana sentensi nyingine. Hizo ndo sentensi zake ambazo ni very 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 common kwake kabisa, kwamba yeye kila siku hana hela. Hawezi kabisa kusave chochote kitu. Ha? Hawezi. Yeye kila siku na unashangaa ana kazi. Ana kipato kabisa cha kuingizia hela, lakini yeye kila siku sina hela. Sentensi yake ni ile ile tu, very common, ya sina hela, sina hela. Yaani yeye hajawahi kubadilika. Hauoni mabadiliko yoyote yale pamoja na ile kazi yake alionayo. Imagine, ha? Ataweza kusevu? Imagine kwa mfano, just imagine tu, ni mfano wa kawaida ya kwamba huyo unategemea awe mume wako wa ndoa. Hapo tu hamjaoana, hapo tu bado sio mume wako wa ndoa. Imagine tu, ha? Hayo hakusevu. Je, jiulize swali la kawaida tu kwamba ukishaingia naye kwenye ndoa na Mungu akawatunuku mkapata watoto, Je, ataweza kukusevu? Kama yeye ameshindwa kukusevu akiwa mmoja tu, akiwa mmoja, ataweza kusevu mkishapata watoto? Jibu ni hapana. Kwa hiyo dada jiongeze, dada jiongeze. Umempata labda unampenda zaidi au mume, dada rudi, rudi kabisa, ukatae tena na unajidanganya, ukatae kabisa, usijidanganye, huyo hafai kuwa mume. Yaani swali dogo tu, mfano ni mdogo sana tu, yeye ameshindwa kukufanyia saving akiwa mmoja. Je, ukishaingia naye kwenye ndoa, Mungu akabariki watoto, ataweza kufanyia saving au wewe ndio utakaa tu kuachana kama kitoto cha ndege? Mtoto analilia hapo, wewe mama unalilia hapo, unashindwa kuelewa nani mama nani mtoto. Mnalia, baba mwenyewe hata hawazi, neno lake ni lile lile, sina hela. Dada jiongeze kwamba huyo hafai kuwa mume, kimbia chap, jiongeze. Na dalili ya tano ambayo ukiona tu ujue kwamba huyo hafai kuwa mume, anasikiliza sana kwao kuliko maamuzi yake mwenyewe. Anasikiliza sana sana, yeye hana mawazo hata ya kujiongeza. Kila kitu tu anasikiza kwao, kila kitu tu anasikiza kwao. Anataka kufanya hiki, anataka kwanza awaulize wazazi, awapigie kaka, ampigie dada, ampigie tena muda mwingine na shemeji. Yeye hana hata akili ya kujiongeza. Hawezi kukusikiliza wewe kwa lolote pasipo kuanza kuwapigia basimu wa nyumbani au kuwasikiza nyumbani kwao. Mara nyingi sana lazima kwanza wasikize wa kwao, yaani anasikiza kwao zaidi kuliko hata maamuzi yake mwenyewe. Cha kushangaza, unakuta kabisa mtu anasikiza sana maamuzi ya nyumbani kwao kuliko hata maamuzi yake mwenyewe. Unajua bana, ukitaka kufanya kitu usitake kumsikiza mtu. Sikiza, fanya maamuzi yako wewe mwenyewe pasipo kuanza kutafuta msaada wa maamuzi wa msaada mwingine, kusikiza mawazo ya watu wengine. Just fanya wewe kama wewe. Huyu ni mwanaume mpaka asikize nyumbani kwao. Je, hiyo familia kweli itajengeka? Jibu ni hapana. Cha kushangaza unakuta labda mpaka labda wewe unapigia na nyumbani kwao, wanaanza kukupa maelekezo zaidi au kukupa maelekezo ambayo yameshiba, mpaka ukiona labda ni kitu mpaka unafika hiki si ndo ningetakiwa hata kupewa na mume wangu hili neno au kuelekezwa na mume wangu, mbona tena naelekezwa na nyumbani kwao? Unajikuta nyumbani kwao ndo wanakupa maelekezo zaidi, wanakupa ushauri zaidi kuliko hata yeye, kwa sababu yeye kila muda yeye hana maamuzi ya kujisimamia yeye kama mwenyewe. Hawezi kujisimamia kwa lolote lile. Hawezi kusimamia miguu yake. Anasimamia miguu ya nyumbani kwao, anasimamia mawazo ya nyumbani kwao, anasimamia kila kitu cha nyumbani kwao. Atashauriwa labda na dada zake, kaka mkubwa, dada mkubwa, mama yake, baba yake, hata muda mwingine baba yake. Mbaya zaidi, wanaongea na wewe kwa vitu vya msingi ni wale wa nyumbani kwao na sio yeye. Yaani wale wanaoongea na wewe vitu vya msingi unakuta ni wa nyumbani kwao, aidha dada yake au kaka yake mkubwa au hata mdogo wake au mama yake, lakini yeye wala hata hajawahi. Hapo hakuna mwanaume. Jiongeze sana, hafai kabisa. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza, utakuwa umeelewa. Wewe dada ambaye ulikuwa ukiniuliza maswali, natumai leo nimekuletea majibu yako. Lakini pia ukiona una maswali mengine zaidi na zaidi, ili tuendelee kuboresha, tuendelee kukufundisha na uendelee kujua vitu zaidi ya hapo. Unaweza ukatuma meseji yako, unaweza ukatafuta kwenye namba 076 34 68 240 na kukaribisha sana. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu kipindi kijacho. Na